Mama, miezi 6 G. Na siku hizi mwanangu, ukishamuona mtu wanawake wa siku hizi waone nyumbani wamewazidi kupendeza, basi ujue hapo ni biashara Hong Kong, hapo China, hapo ni kuruka na madege tu mwanangu, usinitupe mama.
Hata mimi niende China nikafanya nini baba?
Biashara. Umenitupa.
Huwa sijakutupa.
Umenitupa mama, umeniacha huku mama mimi na madeni mpaka hapa. Fungua mdomo nimeala. Unga, sukari, kesho mwanangu atakuja, kesho mwanangu atakuja mpaka kitabu kimefichwa na mzee wasi usichukue tena utakuja kukufunga.
Wamekufichia kitabu.
Wameficha kitabu utasema simbakia sana kaa. Akitokea msamaria rafiki yangu ndio nampiga rungu napata ulaji. Kwa hiyo bwana mlinitupa sana mwanangu.
Hamna. Sijakutupa, sema tu unajua mambo mengi mjini. Lakini baba, mimi sijui ulinioshia nini. Sijui ulinioshia mpenda penda au ulinioshia kitu gani, mimi sielewi. Na huu mguu ni wa heri, wala sio wa shari. Kwa hiyo kuhusu madeni yako wala usipate shida.
Ake Mungu. Upende hapo tu mwanangu. Afadhali niokoe. Niokoe aibu.
Usijali. Sasa baba, mwenzio mimi nimepata mtu. Si kijana wala si kikongwe, ni mzee, yupo katikati. Baba ana hela, ana pesa chafu hujawahi kuona.
Wacha wewe. Sasa kwa nini kuja naye huko?
Sasa unaanzaje kuja naye kuna wakati anafanya kazi? Baba ana hela. Picha limeanza, kanijengea nyumba.
Ah!
Upo.
Ka kisasa au kama ile kwetu?
Kama hiyo kwetu, kama hiyo kwetu hiyo vipi? Ya kisasa, yani ya kisasa baba anakuambia ya kisasa bonge mjumba. Yaani ukija kunitembelea. Na kesho kutwa tu hali ya new model inashuka.
Wacha we.
Unashangaa nini sasa?
Una bahati? Hapo sisi bahati kwetu ndio familia yetu ilivyo. Hata nilipokuwa kijana watu nakwambia mademu wakiniona mzee Majuto, kama Juto, kama wanagongana wanawake kama Juto. Pressure wanawake. Na wewe ndio hivyo kwa hivyo hivyo na wewe.
Ndio maana nakuuliza ulinioshia mpenda penda mara ngapi?
Hii ni double mpenda penda. Sasa hivi ndio nimetulia kidogo, sasa hivi nimetulia, sitaki. Sio mtu mzima.
Kwa sasa hayo madeni yote uliokopa, shida zote ulizokopa nazo leo zitue nga.
Afadhali mwanangu nivishe nguo make nilikuwa sina nguo kitambaa.
Usione nimekuja na pochi hivi imetuna. Jiulize ina nini?
Ah, ina nini? Wewe kaa vizuri sio? Ha! Picha limeanza ile daja.
Upo. Upo.
Naziona. Halafu zinarukia hii benki mpya hizi.
Yeah.
Ha! Wacha we kama ndoto.
Utahesabia ndani.
Haya. Na bwadira hapo siku ukajikuta nyumba mwagiwa maji mpaka mtu apata nafasi ya kuingia.
Usifikiri ni hizi tu eh? Si hizo.
Eti basi usiweke juu juu leo leo sikaondoka na upepo bure, una upepo mkali. Ah!
Hizi sio zako.
Mama wewe bwana usifanye mtu ndogo ile sana.
Baba unapenda.
Acha Mungu mama. Mahaba. Alifika. Hata hajaniona mtu. Ah, sasa tufanye mpango gani? Mimi nakwambia hivi, safari ukienda ukirudi nakuta bati.
Bati?
Naweka bati.
Bati kwa nini uweke bati? Subiria gari yangu ikishuka bandarini, ikishafika, mimi ndo naanza kuwekea bati. Na yeye ni mimi mwenyewe ndo inabidi kujengea. Natoa hela kwa yule baba na kujengea.
Kuna cheko leo nakwambia kwenda hoteli mimi leo kwenda hoteli nisimame pale nimeshika hivi. Naambia mama ntilie hebu wape wazee chai moja moja na vipande vya miogo. Alafu mimi nipe chai ya maziwa na mkate kumimina.
Na
Pumbavu zenu.
baba bwana vituko. Kwa hiyo wewe unywe chai ya maziwa. Sitaki bwana. Sitaki bwana.
Isha. Basi mke wangu. Sasa imeisha. Alafu mke wangu ukinuna unazidi kuwa mzuri. Maskini mke wangu mashallah, huna hata kipele cha mbu. Ah.
Sitaki usinishike, mbona unielewi? Ah.
Sina kushika mke wangu kwa sababu amekuisha, au sio? Amekuisha mke wangu, sio vizuri namna hiyo.
Alafu ungejua unanikera kiasi gani.
Eti eh? Afu hivi vikao vya sasa hivi afu sijui kwa nini wanaweka vikao vya mbali.
Kweli hapo unajiendekeza tu vikao gani? Ndio wewe mwenyewe unafanya mambo yako ya kijinga jinga.
Hamna, sivitaki tena vikao vya kumaanisha na mke wangu nakwambia.
Rudia tena siku nyingine uone.
Sirudii kwenye mke wangu.
Naelewa hamna kutoka leo.
Ah, sitoki. Sitoki kabisa leo. Twende tu basi ndani.